Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Ndilo neno la Mungu.
Kanisa, tusimame tuimbe Zaburi ya siku, Zaburi namba 83.
Sura ya 11 aya ya 19. Sikilizeni neno la Mungu. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 19. Ninyi kwa kuwa mna akili, mmechukuliana na wajinga kwa furaha. Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni. Nanena kwa jinsi ya kujizili, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, nanena kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania, na mimi pia. Wao ni Waisraeli, na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu, na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo. Nanena ikiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara tatu nalipigwa kwa bakola, mara tatu nalipigwa kwa bakola, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, Hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bagaili ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku ndiyo maangalizi ya kanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Ikinibidi kujisifu, nitajisifia mambo ya udhaifu wangu. Mungu Baba wa Bwana Yesu aliye mtukufu hata milele anajua ya kuwa sisemi uongo. Huko Dameski liwali wa ufalme Areta alikuwa akiunda mji wa Dameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru. Basi tutasikiliza wimbo kutoka kwaya kuu.